Wa kamati hiyo ya mpango mkakati ili atuletee kazi walioifanya, sawa? Watuletee hiyo kazi walioifanya, na kama atakuwa na maelezo basi ataweza kueleza, na baada ya hapo tutampa nafasi askofu wetu aweze kuzindua. Naomba nimkaribishe, karibu sana.
Yesu asifiwe. Tumshangilie tena Yesu kwa ajili ya tendo hili kubwa. Ndugu askofu wetu wa jimbo na ndugu mchungaji kiongozi pamoja na viongozi wengine wa kanisa na washirika wote. Siku ya leo ni siku ya furaha sana. Yalianza mawazo yakiwa yametawanyika, kila mtu akiwa na mawazo yake, lakini kwa neema ya Mungu akatusaidia hatua kwa hatua, mawazo yale yakakusanywa na fahamu mlioshiriki, na baadaye yakapewa umbo maalum, na hatimaye hilo umbo linaenda kuzinduliwa leo.
Amen.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Mpango mkakati kwa ufupi kabisa ni uelekeo wa pamoja ambao tumekubaliana na kutengeneza njia na barabara ambayo tutapita kufikia katika lengo kubwa la mbeleni ambalo lengo hilo linahitaji ushiriki wa kila mmoja. Mimi naamini kwa jinsi ambavyo washirika wote wameshiriki kuanzia hatua ya kwanza hata ya mwisho ya kuandaa, bila shaka kila mmoja atabeba mzigo ule ule kwa ajili ya kutekeleza ili kuona kwamba kanisa letu linafika katika uelekeo ambao Mungu ameukusudia katika kipindi cha miaka 5. Tunaamini sisi kama kamati pamoja na washiriki wengine kwamba huu ni uongozi wa kimungu, maana Mungu anatuongoza kwa namna mbalimbali. Tunaamini mawazo chimbuko lake kwa Roho Mtakatifu. Tunaamini mipango na mbinu ambazo zote zimewekwa hapa chimbuko lake ni Roho Mtakatifu. Hivyo Mungu atatufikisha kule ambako tunakusudia kufika, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye ametaka tufike kule. Kwa hiyo tuendelee kujitia moyo, tuendelee kushirikiana, tuunge mkono jitihada, tuombee na kusaidiana ili kuona kwamba kazi hii inafanyika. Mimi sina maneno mengi maana mchungaji amekwisha kuzungumza. Nizungumze tu asanteni sana kwa kila mshirika na hususan timu ile ya kuandaa, kukusanya yale mawazo. Najua ilikuwa ni kazi ngumu na kulikuwa na kukwama mara nyingi kwa sababu muda ni mdogo na kazi ni kubwa, lakini asanteni sana kwa kujitoa. Na siku ya leo tunapozindua mpango mkakati huu, kwa kweli niseme kwamba Mungu aendelee kuwabariki wote sawa sawa na jinsi ambavyo mlijituma na kujitokeza kufanikisha mpango mkakati huu. Amen. Baada ya kusema hayo, mchungaji kiongozi, naomba nikurudishie mic kwa sababu naamini washirika pamoja na hadhara iliyoko mbele yako hapa inataka kumsikia mgeni rasmi tendo ile atakaolifanya, na bila shaka waone hicho kitabu. Asante, na niombe kwa niaba ya ile kamati ya uandishi nimwombe Peter Raphael, nadhani ndio yuko peke yake, wengine hapa Patience na Baraka wapo. Naomba tuje tufanye kazi hii ya kukabidhi mpango mkakati huu kwa mchungaji kiongozi ambaye yeye bila shaka kwa itifaki atamwalika mgeni rasmi na atafanya lile jambo ambalo limemleta kufanya hapa, na atazungumza kwa kadiri Mungu atakavyomwezesha. Ndugu zangu, tunachokifanya hapa ni kumkabidhi. Labda tuonyeshe kama tunakabidhi. Kama kuna kawimbo ka chini chini huwa wanaimba kipindi kama hiki, kawimbo kadogo kadogo. Neema ya Mungu ni kuu mno, roho nina na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Sifa na utukufu kwa Yesu wetu. Karibu sana mchungaji.
Eleza tayari, na sasa kazi ambayo inabaki kwetu Nimwombe askofu wetu wa jimbo la Tabora Kaskazini aweze kusimama na kufika mahali hapa kwa ajili ya kutuzindulia kitabu chetu kwa siku ya leo.
Nafasi hii kuzindua mpango mkakati huu leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpango mkakati wa kanisa kwa kipindi cha miaka mitano 2022 hadi 2026. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante sana askofu wetu, atazungumza baadaye, naweza kaenda kukaa. Na sasa baada ya kuzindua.